Wa in kanu la yaqulun, ingawa wenyewe wanasema lau anna indana dhikra min alawwalin, lau tungelikuwa sisi na ripoti za watu waliotangulia nyuma, uchapaji ibada kidogo, ambao labda hawa tukapata tarehe zao, hawa walikuwa ni viumbe wazuri wanamwabudia Mwenyezi Mungu mtukufu sana. Na sisi lakunna ibadallahi almukhlasin, tungelikuwa sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu walio wazuri waliochaguliwa hasa kumwabudia yeye, tungelipata ripoti zao. Haya ni maneno ya watu ambao hawataki maendeleo ya dini, ni maneno ya watu wajinga kabisa. Wanasubiri labda pengine Mwenyezi Mungu awakamate mkono awaingize misikitini. Halitokezei kabisa jambo hilo. Tayib. Fandhur, basi tupa macho wewe, bihaulai ahli ljahiliyati, kwa watu wajinga, annahum kanu yataabaduna bikashfi lawrati fi tawafi, wao watu wajinga Mayahudi walikuwa wanamwabudia Mwenyezi Mungu kwa uchi, kwa kutufu pale Alkaaba. Lianna shaitana, kwa nini wafanya hivyo? Kwa sababu shetani zayyana lahum, amewapambia anna man lam yakun min ahli lharam, kwamba atakapokuwa akenda mtu ambaye si katika maeneo ya ile haram, wajaa min alafaqi, akaja katika maeneo mengine ya mbali kabisa pembezoni mwa ulimwengu huko, akaingia katika mipaka ya Maka pale, fa innahu la yadkhulu lharama bithiyabihi, mawazo yao wanasema kwamba aingii katika mipaka ile, katika eneo lile tukufu kwa nguo zake aingie hivi hivi, allati jaa biha, ambazo amekuja nazo kutoka huko maeneo ya kwao. Liannahu, kwa sababu watakapoingia nazo, asa llaha fiha, atamuasi Mwenyezi Mungu kwa nguo hizo, ataingia katika makosa, kwa sababu ameingia katika moja katika maeneo matukufu sana. Fa in wajada min ahli lharam, lakini ikiwapo atamkuta mmoja katika watu wa maeneo ya pale, wenyeji wa pale, man yutihi thauba, ambaye atampa nguo, liyalbisahu, ili apate kuivaa, wayatufu bihi, na apate kutufu, hapo itakuwa mna tatizo. Lakini wa illa, na kama akumkuta mtu wa kumpa nguo pale, watu wa pale Maka, watu katika mipaka ile ya haram, hakupata mtu wa kumpa nguo, fa innahu yakhla'u thiyabahu, mawazo yao Mayahudi kwamba huyo bwana avue nguo zake awe kama alivyozaliwa, inda hududi lharam, kwenye mipaka ile ya haram. Akitaka kuingia pale tu aingie uchi, wayadkhulu uryan, aingie katika maeneo yale uchi kabisa. Hakadha zayyana lahum shaitanu, hivi ndivyo alivyowapambia shetani mawazo yao, na ndio maana wakasema wajadna abaana, sisi tuliwakuta nao wazazi tunawaona wanafanya mambo haya. Mtoto unavyokwenda na wewe ndivyo unavyokutizama. Mazingira ya mtoto wako unatengeneza wewe. Mtoto wako kuwa muhuni unamtengeneza wewe, na mtoto wako kuwa ni mwema unamtengeneza wewe bwana. Anaona mtoto kabisa kila unachokifanya. Wallahu amarana biha, na wanasema kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametuamrisha jambo hilo. Fandhur kaifa sama kashfa al-aura. Sasa tupa macho uangalie vipi hawa Mayahudi ambao ni wana mambo ya kijinga. Pamoja na hivyo waliita uovu, waliita ile jambo la uchi, waliita fahisha, uovu. Na kitu uovu bwana ni kitu ambacho hakipendi kabisa, kinasema vibaya. Wakathiru minan nasi, na wengi katika watu. Sheikh Fadhili anasema wakathiru minan nasi, na wengi katika watu, fi hadha zamani, katika kipindi hichi, yatabirunahu, huo jambo la kwenda uchi wanalizingatia wao, ruqayan, ni kupanda juu, kwamba wao wamepanda sana kuliko waliopita, wa tahadhuran, na wanahisi kwamba wao wameendelea. Ndiyo maana sasa unakuta vijana wetu, ndugu zetu, wajomba wetu, ananunua mtu suruali ikiwa ni pana, anaipeleka kwa fundi maksudi, anaenda kuibanisha kwa maksudi kabisa.
Ili nini? Aonekanike makalio yake, aonekanike ule mwili wake wote kabisa. Halafu anaingia msikitini anaswali. Huyu bwana yuko uchi bwana, yuko uchi kabisa kabisa, na swala yake iko katika makosa. Tunahisi kwamba jambo hilo ndi tumeendelea. Wengine wanaziteremsha chini kabisa ya makalio suruali zao, akiinama kwenye rukuu, kama uko nyuma yake unafunga Allahu, unafunga, unataka kufunga takbira, unamuona kila pahala uchi wake. Hakadha ndivyo watu walivyokuwa. Wakathiru minan nasi, na wengi katika watu, fi hadha zamani yatabirunahu, wanazingatia jambo la uchi, ruqayan, ni sehemu kwamba wao wamepanda kiwango, watahadhuran, na kwamba wao wameendelea. Anatafuta mtu mukasi moja safi sana, kijana wa mjini eti avae makaniki kila siku bana, avae suruali zinazoshona kwa ncharani hivi, suruali za vitambaa bana, anatafuta jinzi moja safi sana, halafu anaibana, halafu anapiga na mkanda mmoja wa maana, anatotomekea kabisa mila ya Kiyahudi hiyo. Basi tunahisi kwamba sisi tumeendelea, kumbe bwana hawa wenye kufanya haya wanataka watutoe katika dini yetu bila kujijua.